Alichofanyiwa. Anasema hichi bwana, namshukuru Mungu kwa hichi kitu ambacho nimefanyiwa. Mimi nimekutibu wewe, unavodai wewe kuwa mkeo amefanikiwa, wewe hujafanikiwa. Hujafanikiwa vipi? Na kama hujafanikiwa, kwa nini usirudi kwangu ambaye mimi ndio nilikutibu?
Ndio.
Ukanieleza Tiara Msigwa, nilikuwa hapa, nimefika hapa, sijatoka hapa, unanisaidiaje? Au tunafanyaje? Kwa nini usifanye hivyo?
Ah,
Lakini sasa mimi maana kuweka kurekodi, unajua kuna mtu hajui thamani ya kile anachofanyiwa. Ninavyokufahamu wewe na nilivyokutoa wewe kwa lugha uliosema, hauna shukrani. Ni mtu ambaye ina maana isingekuwa hiyo ya kuona mtu anakunywa chai siku moja, ina maana
Mimi nitaendelea kujitetea mpaka unielewe. Ni kwamba hapa unatoa huduma, lakini kuna malipo ndio ambayo wewe inakuwezesha kuendelea na hii kazi hapa. Tunaelewana eh? Yaani sisi tunachangia.
nukta ni hivi. Nakumbuka vizuri, maana ulikuwa unaagiza 49 peke yake.
Sasa
Sawa, swali langu ni moja tu.
ndio.
Kwa nini usije ukaniambia bwana Msigwa, nimekwama, unanisaidiaje? Au tunatokaje hapa? Kwa nini ukufanya hivyo?
Sasa hilo unajua linaleta ukakasi kwa sababu moja. Yaani kwa mfano
Na bei uliokuwa unatoa hiyo ni tofauti na watu nyingine.
ni kweli sasa. Unajua kitu cha kulipia, yaani ukikosa hata kama kile kidogo cha kupeleka, uso pia unakuletea aibu.
Mimi nilikuwa nakusaidia kwa sababu unajua ningekuwa sikumbuki, wewe unadhani sikumbuki.
Una sasa si nimeenda hadi kule nikauliza kwani hapa mimi yani nakujua na najua unanijua. Mimi nilikuwa nakuja nachukua paka hizo nani tano naondoka. Unanisaidia unaniambia hii yani nafanya nje ya utaratibu.
Ni 489.
Unaniambia nafanya nje ya utaratibu lakini unanisaidia.
Wewe umekosea.
Sasa hiyo ndio point sasa.
Tusipoteze muda, umekosea.
Ndio.
Kajipange upya uje uchukue dawa.
Ndio.
Lakini kwa lugha hiyo ulokuja nayo mimi singekusaidia kwa sababu najua nilipokutoa. Najua nilipokutoa. Na hata hii chai ambayo unaiona nawapa watu ni watu ambao wananiambia Msigwa, tumefikia hapa, tunafanyaje? Unaona kabisa huyu mtu ana appreciate na bado anataka ushauri wako ili uweze kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Sasa huyu ni mtu mwenye tabia ya kushukuru. Sasa ARV ni za bure.
Lakini zinatuumiza.
Wala.
Yaani sio wakati tunatumia sio kama hatujui kama zina madhara kwetu. Tunajua.
Sasa kama unajua ina madhara, unatumiaje kitu ambacho kinakudhuru?
Baada ya kukosa la kufanya.
Kwa ndio ujidhuru.
Msigwa.
Ndio tunaulizana. Mimi nilichokwambia ambacho nimekiona kwako, huna shukurani. Na mimi Muislamu namwambiaga mtu kweli, huna shukurani. Kwa sababu acha ulipotoka. Lakini mwanaume unamwambia mwanaume mwenzako vis-a-vis, yani uso kwa macho. Kwa sababu ni kusaidiana tu.
Sasa kwa nini nisidanganye? Nisiseme kwamba mimi na mke wangu hatukufanikiwa.
Wewe unaweza ukaona hivyo, unajua ulivyokuja, ulivyosema, kuna watu wengi wanadhani mimi nasahau. Hapana, siwezi kusahau kwa sababu najua hii kazi unaoifanya ni kazi hatari. Ndio maana namrekodi mtu akitaka wala asipojua.
Lakini lazima nirekodi ile. Sasa yeye anaweza akasema ni bora unamwambia mtu ukweli, bwana, mimi nina changamoto hii. Hakuna mtu mkamilifu katika hii dunia. Kuna mtu unaweza ukawa umepata hili, mwingine akawa amepata hili, mkawa mnasaidiana au mnashauriana. Lakini sasa ukuta mtu, bwana, mimi sikufanikiwa. He, bwana, ulipofika na ulipokuwa, jamani, na mnaenda kusali kweli?
Unajua labda tafsiri ya unavyonielewa na kile ninachokusudia. Mimi kama ningekuwa sishukuru tena ningekuja tena mpaka hapa. Alafu tena pale nijitambulishe kwamba mimi sio mgeni.
Ile lugha, tusipoteze wakati. Mimi nimekuelewa, lakini nikwambie mambo mawili tu. Ni vizuri kama huo ndo ukweli wako, ni vizuri kuzungumza ukweli wako
Ndiyo.
kutokana na mtazamo wako na uelewa wako.
Ndiyo.
Lakini kabla hujazungumza, unatakiwa ujiulize, nilikuwa wapi na hapa niko wapi? Alafu unachukua hatua.
Sasa kwa kuwa mimi niko na mke wangu, nifanyeje? Nichukue kama za watu wawili, nichukue za mtu mmoja?
Sasa mbona kauli mbili? Kauli ya kwanza umesema mke wako amefanikiwa, wewe ndio hujafanikiwa. Sasa utachukua hao.
Pointi yangu iko mahala gani? Unajua ni hivi, mimi naye tunashirikiana maisha, na inawezekana kwa sababu kuna wakati mimi nienda nikaangalia nikaonekana bado nina tatizo, yeye ikaonekana hana. Ushanielewa eh? Alafu sasa katika mzunguko inawezekana labda nimerudisha tena ile tatizo kwake, ninafikiria
Sasa utakutanaje vipi na yeye kimwili wakati yeye wewe bado hujapona, yeye kaishapona? Na wewe una mke zaidi ya mmoja.
sasa nina mke mmoja mimi sasa hivi.
Mmoja. Mpemba na mke mmoja.
Mimi sio Mpemba, mimi ni Mzaramo. Yaani kile ambacho nimejipanga sasa hivi ndio hivyo tu, labda ile unavyonipokea, labda nimeongea kwa sikuongea lugha nzuri, labda yote inawezekana. Yaani nilichokuwa nimejipanga, yaani baada ya kufanya utafiti wa kwangu nikaona labda nilikosea, yaani ule mfumo wa matumizi, labda zile dawa zitakiwa nichukue kama dozi mbili, yaani nilichokuwa nafikiria mimi mwenyewe au tatu. Sasa labda nikaulize vizuri ili nikiingia bwana, labda dawa zitakazonifuata dozi kama hizi hapa, nikalipa pesa ile.
Inategemea na mimi kinachonishangaa zaidi, kwa sababu hali uliokuwa nayo wewe ilikuwa hali mbaya, hali tete.
Ndio, ndio.
Sawa. Kwa hiyo unajua umeimarika kwa kutumia kiwango gani. Sawa. Kwa sababu wewe ndio ulikuwa unatumia. Sawa. Na wewe ndio ulitoka kwenye hatua mbaya ukawa katika hatua nzuri. Na wewe ndio unaona mwenzio yuko kwenye hatua gani. So mnaishi huko sehemu ambapo mnapoishi. Sawa. Kwa hiyo kulikuwa kuna nukta mbili tu nilivyokuwa mimi nafikiri.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kunieleza umetumia utaratibu gani wa kugundua wewe bado uko positive na kitu gani kifanyike ili uwe negative. Sawa. Na huyu mheshimiwa ambaye yeye kapata negative ametumia utaratibu gani, nini kifanyike? Nilifikiri ulikuja ungezungumza ili ningeona kidogo ume, lakini kwa sababu unasema huenda na sio peke yako, kuna baadhi ya watu wana mtazamo huo, sasa bwana, mimi nimeamua kula ARV. Au katazwi, ni jambo zuri.
Sasa mimi sio kama nimeamua, jaribu kunisikiza vizuri. Mimi nilimaliza dawa za hapa nikiwa na mwelekeo, lakini nikaona sijafika mwisho. Nikakaa kusubiri labda hali itakuwa nzuri. Sikupata kile cha kunisaidia tena. Nikakaa. Sasa baada ya kushinda, sikupata wazo la kuja Kujadili kama unavyosema, bora tu ningekuja bana, sasa hivi sina kitu na nimefikia hivi, lakini niko hivi, si ndivyo unavyoniambia? Sasa ndo baada ya kufeli sasa nikaona basi bora tu kweli nimetumia kule karibuni miezi 5 sasa hivi, lakini siridhiki, siridhiki kwa sababu ile pale inaninyima uhuru kwamba yani ninakuwa mtumwa bado. Sasa nikasema mimi okay, acha nipambane tena. Sasa niende yani nikapate elimu zaidi, labda kama nilikosea elimu hivi, at least ni akiba, na akiba ya kiasi gani, ili nitenge kabisa hii, hata kama kuuza kitu chochote cha kwangu.
Kwenye HIV huwezi kusema bwana mimi nitatumia dozi moja au dozi 5.
Ndio.
Ni swala haliwezekani.
Badala yake
Unafuatilia tu utaratibu wa vipimo na mwenendo wa damu yako na matumizi ya dawa, kwa sababu ARV, TRV, no, HIV ni kitu kinafuatana na vipimo, hakibashiri.
ndio.
Vipimo vinavyoenda na umakini wako wa matumizi ya dawa ndio inakupa jawabu unapona lini.
Okay.
Lakini sio kubashiri bwana mimi nitatumia dozi moja au dozi mbili, hapana.
Unaweza ukafanikiwa ndio.
Unatumia dawa kwa wakati, vipimo vinasemaje baada ya wakati, ndio unapata jawabu.
Ndio.
Huwezi kupata jawabu kwa kusema mimi nitatumia dozi moja au mbili, haiwezekani. Kwa sababu damu imeathirika kwa kiwango gani, kinga zimepotea kwa kiwango gani, zinajijenga kwa kiwango gani, damu inaimarika kwa kiwango gani. Na huwezi kuyajua hayo bila kuwa na kipimo. Ni lazima upime ili uweze kuona nimetoka hapa, niko hapa, na ili nifike pale nifanye ABC ili nifike hapa.
Sasa kwa hiyo unaweza ukawa tayari kunisamehe kama kuna kitu ambacho hukuridhika nacho.
Mimi nasamehe kwa sababu tumeumbwa tu, lazima tuwasamehe watu, lakini sina lugha nzuri ya kuambia. Kikubwa ni umakini tu.
Tuwe makini.
Ni umakini tu.
Haya.
Na sisi hatuko hapa kwa kupoteza wakati, tuko hapa tunafanya kazi ambayo tunajua tunachofanya ni kitu gani. Kwa hiyo kikubwa.
Na kama ingekuwa kuna matokeo watu wasingefurika kama nakuja. Hata mimi nisingerudi tena. Kwa sababu kama ingekuwa hakuna matokeo na nisingefanya hivyo kweli.
Sasa sina lugha nzuri ya kuongea, lakini labda nielewe nini hasa kutoka kwako. Mimi nilichokielewa cha kwanza ambacho nimekuambia, nilichokielewa ni ushukuru hatua ambao wewe umefanyiwa. Sasa huenda ndio uelewa wako na nini. Sasa mimi nini nifanye? Kwa sababu mimi ndo nimesema bwana, kuishi bila VVU inawezekana. Wewe ulitakiwa upate proof kutoka kwangu, au mimi nikwambie bwana nimeshindwa au nimeweza. Lakini kwa mimi nilivyokuona, ndio maana nakwambia nilivyokuona tu na nimekufahamu, kwa sababu nakujua nilipokutoa na hapa ambapo nimekufikisha.
Niko.
Kwa ulichotakiwa wewe kufanya ilikuwa ni kitu kimoja tu, Msigwa, mimi nimefikia hapa. Wengi nawatibu bure, hata hao wanakunywa hapa zaidi ya watu 20 nawatibu kwa gharama zangu. Hakuna mmoja akatoa hata 100. Lakini kaniambia ukweli, Msigwa bwana, kama kanidanganya ni yeye na Mungu wake. Kaniambia bwana, mimi hali yangu ngumu, sina kitu, naomba msaada wako. Kuliko kuleta lugha ya ujanja ujanja ambayo haina kichwa wala miguu. Alafu mtu kula ARV ni mtazamo wake na uelewa wake. ARV ni ya bure. Katoka kijana mmoja wa Kisukuma hapa, mama yake amefariki, ametumia ARV, Anakuja kuniambia, bwana, nimekuletea salamu za kifo, mama yangu amefariki, lakini nimegundua yale ulikuwa unayasema ni sahihi. Nikamuuliza kwa nini? Changamoto alikuwa anazipata mama yake kwenye ARV, hakuna msaada wote alikuwa akaupata, na hatimaye mama yake ameondoka. Zinazofelisha ARV mwilini au changamoto zinazoletwa na ARV mwilini, ukirudi hospitali hawakupi msaada bure. Kwa mfano kusafisha figo ni 230,000 mpaka 40. Ikifelisha hawatakupa bure kusafisha figo.
Ni kweli.
Sasa ni wewe mwenyewe mtazamo wako unaona ni kipi kinakufaa. Kama bwana, mimi nakula dawa zitanidhuru, anyway, ni mtazamo wako, ni ule uelewa wako juu ya kile ambacho unachokiona
Sawa, sasa
kinakufaa.
tumalizie pointi moja ili nipishe nafasi kwa wengine. Kwa kuwa umesema unisamehe, hebu nipe elimu ya hii chai ambayo ina hii ambayo ulisema siku hiyo sikusaidii. Naomba kwa kuwa ushanisamehe, hebu jaribu kunielekeza tu.
Chai, kuna kijana mmoja ndo chimbuko la hii chai. Nafikiri hata vipimo vyake navifuata leo. Yeye alikuwa anaishia wiki, hatoki kwenye wiki, mstari haupandi. Maana mstari una sehemu tatu. Kuna sehemu ya kwanza ndo unaanza maambukizi, kuna sehemu ya pili maambukizi yako wastani, kuna sehemu ya tatu maambukizi
Yameisha.
yamekomaa, wenyewe wanaita strong. Sasa kile tunachokifanya tunaishia kwenye negative ambayo sio nzuri, na mtu ambaye anakuwa kama vile ndo maambukizi yanaanza, tunaishia hapo
Wiki sasa.
wiki. Sasa ana tabia ya kuja kuniuliza, bwana, tumefika hapa, tunaendaje kutoka hapa tulipo? Sasa nikawa naendelea kutafakari nini cha kufanya. Bwana, nimefikiri hichi, hebu fanya. Akifanya tunapiga hatua, tunapiga hatua. Lakini kile tulivyokijaribu kwa watu wengine wote kimewasaidia.
Ndio.
Kwa mtu akila leo jioni tukipima tunapata negative. Pima tunapata negative. Pima tunapata negative. Kwa hiyo tukasema hebu tujitolee watu 90. Watu 90 ili tuwe na takwimu nzuri ya kuzungumza. Kwa hiyo kila siku, kwa sababu hatutaki watu wengi, tunachukua watu wawili ambao wanakunywa chai. Jioni saa 11 tunapima, na katika watu 19 ni watu watatu ndio tumepata wiki, lakini watu wote tumepata negative. Kwa hiyo tunaendelea na zoezi hilo la watu wawili wawili kila siku.
Sasa kwa nini mimi usiniweke katika mpango?
Wewe umekosea, ndio maana nimesema
Ndio nimeshakosea, nimeomba radhi. Na umesema umenisamehe.
sawa. Nitafikiria kukusaidia sasa. Hilo nitafikiria.
Sawa.
Nitafikiria. Lakini nilikuwa nasema sikupi kwa sababu mimi simpendi mtu ambaye hashukuru.
Sawa.
Mtu ni yule ambaye anashukuru hata kwa kile kidogo alichokifanya. Sasa kama hu appreciate kile ulichofanyiwa,
Mimi nimeshukuru au nashukuru, lakini labda njia ya uwasilishaji yangu ndio haikuwa nzuri. Lakini ningekuwa sikushukuru maana yake nisingefikiria tena kuja hapa.
kilichowaleta baadhi ya watu, sio peke yako. Kunajua kuna swala la vipimo. Siwezi nikakulaumu kwa sababu hata hao wanaotuambia tupime hawana elimu ya vipimo. Kuna vipimo mtu anakwenda kupima hastahiki kuambiwa positive, lakini kwa sababu anaamini tu huyu ni daktari, kavaa koti na anazungumza Kiingereza, ananipima na kimetoka hospitali, kumbe sio. Kwa unaweza ukapima kipimo ambacho Hakithibitishi kuwa ni positive. Lakini wewe kwa sababu hutaki kusoma au hutaki kuchunguza ili upate uhakika wa kile unachofanya, unaweza ukajenga tabia au ukajenga, "Ah, bwana, mimi fulani hakunisaidia," kumbe ulichofanya sicho.
Ndio.
Sasa wengi wa namna hiyo. Sasa mtu mwingine ndio ya ARV inamchosha. Ah, Msigwa akatangaza chai, ngoja nirudi kwa Msigwa. Kwa watu wanakuja baadhi yao sasa kutaka system nyingine ya chai lakini haji akakueleza, "Bwana, dawa ulionipa ABC na ilikuwa ni hivi."
Kama kujaribu au ndio. Lakini sasa wewe kama mlezi, si unajua unalea watu wa aina gani? Si kwa watu tofauti tofauti, wengine labda sio wataalamu wa kuzungumza. Mara nyingine mtu anaweza akakosa hata haki sheria yake kwa kushindwa kujieleza. Hawapo watu wa aina hiyo. Sasa ndio maana nikasema yani ile sehemu ya huruma ndio iweke mbele sana na kutusamehe.
Haya bwana, nitafikiria. Umeniomba, nitafikiria. Mi nipo.
Kwa hiyo sasa nifanyeje?
Kuhusu nini sasa?
Yaani niende nije siku gani au nifanyeje? Kile cha mbele yetu nifanye nini? Au nijipange kuja kutumia tu dawa kama katika utaratibu wa kawaida?
Ah, wewe jipange kama kawaida. Mimi nitapoona wakati umefika wa kusaidia hiyo siku moja nitakwambia.